Lilian. Yeah. Hii ni 250,000 bro. Hujatuma 100K. Hebu.
Anasema ukweli, pesa ziko kwa M-Shwari.
Hmm? Pesa ziko kwa M-Shwari?
Alikuwa anataka kutoa jana akasahau.
Eh?
Alikuwa anataka kutoa jana akasahau, ziko kwa M-Shwari.
Bro, pesa iko kwa M-Shwari bana.
Imekuja.
Imekuja. So iko 350,000 ndio?
Eh, nimepata.
Mm.
Nashukuru sana.
Mm.
Daktari amenifanyia kazi mzuri.
Mm.
At least saa hii sina stress.
Mm. Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, ile siku mnakumbuka Kenny alisema pesa iko kwa nyumba na kuna venye daktari alimwambia afanye, so ndio maana tumekuja hapa hivi tujue kama hiyo pesa isharudi ama iko namna gani ama amekuja nayo. Sasa si hapo siwezi elewa kwanza. Kwaje?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Kwaje Lilian?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Daktari, mambo vipi bana?
Niko salama sana.
Uko salama kabisa? Eh. So ile siku bro ulisema pesa iko kwa nyumba na kuna venye pia daktari alisema, alituambia mimi na Lilian kuna venye alikuwa amekuambia unafaa kufanya. So hebu kwanza nataka nijue daktari alikuwa umemwambia aje?
Hizo hela nilikuwa nimeona kwamba akileta cash kuna mambo ambayo anaweza mfanyia na ikienda kama ikaathiri huyu msichana yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikampenga masharti ya kwamba hizo hela sikia kurudisha, lazima ziweke kwa simu.
Mm. Mm.
Kama lazima ziweke kwa simu na tume na simu, kwa sababu pesa zenye ziko kwa simu kuharibiwa ni ngumu kidogo.
Mm. Oh.
Lakini akimpea cash hawezi jua mahali zimelala, ndiye akaleta hizo hela.
Mm. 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 Oh, so ulikuwa umemwambia hizo pesa aweke kwa M-Pesa ndiye akuja mtumie kwa M-Pesa yake, si ndio?
Hiyo ndio masharti ambayo nilikuwa nimempatia.
Oh. So ni kweli ulikuwa umeambiwa hivyo?
Yeah. Walikuwa wamesema niweke kwa M-Pesa nisilete cash.
Usilete cash.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Na ulifanya hivyo?
Yeah, nilifanya hivyo.
Eh.
Yeah.
So pesa yote yenye ilikuwa rudisho ilikuwa ngapi daktari?
Alikuwa amechukua shilingi 250,000, lakini kwa sababu ya riba, riba ni faida.
Eh? Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nimemwambia ongeze shilingi 100,000 juu, yote kwa 350,000 ndiye arudishe udada huyu mtoto yangu huyu.
Mm. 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 So ni hivyo hiyo pesa ilikuwa irudi 350,000.
Eh, ilikuwa irudi ikiwa hivyo.
Mm.
Mm.
So bro, pesa yenye ulichukua ilikuwa 250,000 alafu ukaambiwa uongeze faida ya 100,000. Ni ukweli?
Yeah, walisema hivyo.
Mm.
Mm.
Hiyo pesa iko? Ulifanya venye uliambiwa?
Ninayo.
Eh?
Nina do.
Yote?
Iko.
Eh?
Iko.
Aliuza pikipiki, aliuza mpaka pikipiki ndiye akaongezea.
Eh? Oh, uliuza pikipiki ukaongezea?
So ilibidi tu nitafute vile namna ya kupata hii 100K.
Eh.
So ile solution nilikuwa nayo is just only to sell that motorbike.
Mm.
Yeah, cause sikuwa na any amount and hiyo pikipiki ndio nilikuwa the only survival nilikuwa nayo sasa.
Mm. Mm. Mm.
So hata vile nimeiuza.
Mm.
Anyway, wacha tu nirudishie mama pesa yake tu.
Mm.
Yeah.
Daktari unasema aje?
Hiyo ndio kazi yangu.
Mm.
Akiuza nilikuwa nimeona tu nikiwa kwa madhabahu.
Ulikuwa umeona ameuza pikipiki na hata haizi sema.
Nilikuwa nimeiona, hata mimi ndo nilifungua ikauzwa, bora ingefungwa haingeuzwa hiyo pikipiki.
Eh. Eh. Oh.
Hata juu kama nilifanya kazi.
Mm. Sawa daktari.
Na unajua daktari na pia anapenda kunitaanisha sana. Juu mama hakuwa anajua niko na hiyo nduthi.
Eh.
Ilikuwa ni kitu nilibuy chini ya maji.
Mm.
Sasa tena yeye anakuja kusema mbele ya mama, unajua atachachisha tena. So kumbe nilikuwa na pikipiki.
Eh, eh. Eh.
But anyway, ishakuwa vile imekuwa.
Mm. Mm.
Yeah, sasa
Ulikuwa unajua huyo ako na pikipiki?
Eh, nilikuwa najua.
Ama ni daktari ile time ndiye alikwambia ndio ulijua?
Mi unajua mambo yake mwanzo alikuwa anafanya kama anaficha ficha, so sikuwa najua. Kuna vitu zake mingi mingi sikuwa nazijua.
Mm.
Mm.
Sasa mbona hapa pia daktari ametusaidia, alitusaidia kidogo tukajua ako na pikipiki.
Eh, huo wakati ndo nimejua sasa.
Mm.
Mm.
Haya basi poa. Daktari unasema? Kuna jambo unataka kusema? Mm.
Kitu ya kwanza kwanza ameshajua mimi ni nani.
Mm.
Nafurahia sana kiburi imerudi chini. Unajua mara ya kwanza alikuwa ananiita mzee. Sasa ameona uzee yangu inaweza fanya nini?
So unajua mara ya kwanza ulikuwa unaita daktari mzee nini kiburi mingi. Sasa hivi umemheshimu sasa?
Nitampa heshima ya kutosha cause nimepitia mengi kwake.
Urefu na mwili kubwa hii dunia haikusaidii. Mwili na sijui uko na mwili, uko na nyama, uko na kilo 50, kilo 100 haisaidii. Maneno mengi haisaidii kabisa. Lakini nashukuru saizi anakaa kama mtoto sasa tukikutana naye saizi ananisalamia na mikono mbili. Si kitambo alikuwa ananiita ati kaka kazee.
Alikuwa anakuita kazee. Lakini sasa amejua wewe ni nani?
Nashukuru hiyo kabisa.
Haya. So bro, unajua hizi mambo zote zimehappen juu ni hiyo, ni juu ya ujeuri yako. Unaona, so hapo hufai kublame mtu yeyote bro. Si ndio?
So, tukisema by that time sikuwa najua what is happening to me. Cause hata mimi kuchukua hiyo do. Kuna tu kitu ilinidrag tu nichukue hiyo. Una, yeah. So unajua sasa niko na I think yule dem mwingine ndiye anafanyanga nifanye hizi vitu.
Yule mwingine.
Cause ile time hayuko around na tu nafikiria tu nirudi kwa baby mama. Yeah.
Na saizi yako wapi sasa?
Saizi hayuko around tena, amepotea kawaida. Yeah.
So unataka tena kurudi kwa baby mama?
Wacha kwanza tu nimpe pesa yake kwanza, juu najua amekasirika. Unajua ukiona amenyamaza hivyo huwezi anza kumbembeleza. Wacha nimrudishie do nione kama at least ata calm down, ndio at least tuone kama tutaongelea hiyo story. Cause kwa kweli mi saa hii I'm just okay. Yeah.
Haya basi poa, sawa.
Alafu pia nilikuwa nataka kuambia mtoto yangu huyu. Mtoto yangu masharti kidogo tu inakushinda. Masharti kidogo tu. Tafadhali siku ingine nikikupa masharti, usiruke hata moja. Sawa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Fuata masharti, ndio? Ama tena utakiuka masharti yenye utaambiwa?
Siwezi geuka.
Eh? I hope you umelearn lesson.
Siwezi geuka, nitafuatilia venye amesema.
Si umeona hata amekusaidia saidia.
Amenisaidia sana, at least pesa yangu imerudi.
Haya basi poa. So tunataka nini yako iko wapi? Hiyo simu yako iko wapi?
Yeah.
Yeah?
Ndio hapa.
Ndio hii. Haya, unatumia namba gani ya M-Pesa?
Ako nayo.
Ako nayo. Haya, namba yenye anatumia M-Pesa unaijua?
Yeah.
Hiyo pesa yote iko kwa M-Pesa?
Acha nitume nione yenye iko.
Eh?
I think iko zote hapa cause niliambia Fiona aende deposit. Si ati mimi nili deposit.
Na sasa ungempea aende atoroke nazo.
Kutoroka nao niliona ameweka 250. Yeah, so wacha nione yenye iko around.
Ameweka 250 na hiyo 100K iko?
Wacha nione yenye iko hapa kwanza.
Haya basi poa.
Wacha nimwekee kwanza aone vile itakuwa.
Juu uko na amesema unajua namba yake. Wacha mimi nataka kwanza yeye aweke yeye mwenyewe. Weka wewe mwenyewe hapa hiyo namba yako hapa. Ndio tena msilete complications za hapa hivi. Ndio hiyo, si ndio? Ajini inakuja nani?
Inakuja Lilian.
Lilian. Hebu bro weka basi. Simu yako iko?
Ndio hapa.
Weka tu tuone message kama itakuja. Imeenda. Ngoja kwanza.
Ndio hiyo imeenda.
Lilian. Yeah. Hii ni 250,000 bro. Hujatuma 100K. Hebu.
Hajatuma yote.
Eh?
Hajaweka pesa yote.
Bro, si
Kuna hiyo 100K yenye hajaweka bado. Na tulikuwa tumesikizana aongezee hiyo pesa. Mi sikuwa nataka anitumie pesa nusu.
Tufanye hivi babe. Unajua hiyo sasa ilikuwa tradition. Hata wewe afadhali unisympathize tu kidogo.
Si uniachie hata hii 100 ni survive nayo cause
Bana, siwezi acha. Unajua venye umenihangaisha na hiyo pesa. Siwezi acha.
Unajua
Alafu pia tulikuwa tumesikizana uongezee 100K. Sasa hii akianzia kusema eti nimwachie hiyo pesa haiwezekani juu tulikuwa tushaongea.
Wacha ni confirm.
Unataka confirm?
Ya, nisalamie kijana yangu.
Msalimie. Sasa hajasema pesa, umesema msalimie.
Anasema ukweli. Pesa ziko kwa M-Shwari.
Pesa ziko kwa M-Shwari?
Alikuwa anataka kutoa jana akasahau.
Eh?
Alikuwa anataka kutoa jana akasahau. Ziko kwa M-Shwari.
Bro, pesa iko kwa M-Shwari bana. Unajua pia kuna pesa ametumia nini kuleta daktari huko nini hiyo kumlipa nini hiyo kazi yote.
Nimetumia pesa mingi sana.
Ama wewe unaona aje? Unajua sasa hiyo ni yako na huyo.
Tulikuwa tushaongea tumemalizana, hata pia yeye anajua. Anajua hivyo.
Sasa umeamua nataka kutoanisha mimi yote kabisa.
Si hivyo.
Nataka kunitoa.
Hata wewe mwenyewe unajua tulikuwa tumeongelelea about hiyo pesa, tukasema ile pesa yenye utarudisha. So hauwezi kunigeuka saa hii na ni kitu yenye tulikuwa, alafu unajua hiyo pesa pia haikuwa kwa hiyo mpango yako yenye
Si ati no, si ati nakugeuka, ni kurequest na request tu. Sasa unajua wewe unanielewa na mimi nakuelewa.
Hapana. Pesa yangu ilikuwa ya biashara zangu, ilikuwa ya mambo yangu yenye nilikuwa nifanyia, haikuwa nimetoa nikuje tu kuiweka tu hivyo, na unaona venye ulifanya.
Nimekurudisha hiyo do yako basi. So hii ka 100 tafadhali. Nilikuwa naomba tu, unaona.
Na pesa uliuza pikipiki iko wapi? Si ndio hiyo?
Ndio hiyo iko kwa M-Shwari. So unajua hata mimi nafightia right yangu cause nikimpea hiyo pesa yote sasa nitasurvive aje? Ama mna expect tena mnipate nikawa chokora tena. So it's better ni fight tu kama anaweza nielewa, unaona.
Lakini sasa si ile siku mlielewana na daktari kila kitu, ukasema unaleta.
Sasa hii tena nataka sasa tuelewane na yeye as a wife ana understand husband, unaona. So namuomba tu kama anaweza nini.
Na tuwezi shindia hivyo, imagine. Amenizungusha sana, hata pia nyinyi mnajua. Sasa na saa hii akisema eti nimwachie hiyo doo, azi hiyo nayo
Wewe fanya heshima, wewe fanya heshima kwanza, mtumie yeye, ataenda maybe ataona venye atafanya. Tumalizie hiyo story.
Arudishe pesa si, sasa after amerudisha pesa, mi sasa ndo naweza jua venye nitafanya, lakini hivi venye anasema eti anipe pesa nusu ingine nimwachie abaki nayo, hiyo nayo hiyo mimi hata siwezi.
Kijana yangu. Kijana yangu mrefu.
Unasikia?
Si unajua mtu asipofuata masharti vile mambo yanamtendekanga. Unajua kweli ama hujui?
Unajua.
Masharti umefuata kweli?
Unajua doc, mimi nimefuata masharti vile unasema, lakini sasa hata wewe hebu ni understand.
Hujafuata masharti. Alikwambia utume 350,000, so hujafuata masharti, hujatuma.
No. Nishatuma 250, si 250 imeingia.
Ni 350 ama daktari ulikuwa umesema atume ngapi?
Anajua. 350.
It's okay.
350,000. Hiyo ndio pesa ulikuwa.
It's okay. Acha nitoe basi hiyo do nimweke kama ameinsist. Nilikuwa naona maybe ata feel at least I feel vile mimi pia na feel, but kama amekataa ni sawa tu, acha tu nimweke. Yeah. Juu sasa kuna kitu na
Mtumie hizo hela, alafu kuanzia hapo utaona matunda. Mtumie kwanza
ile kitu najua nikimtumia hakuna ile kitu tunasema nimtumie ndio nielewa kweli.
kwenyewe.
Yeah. Hiyo
Wewe fuata masharti.
Fuata masharti.
sawa.
Tena hata hivyo pia venye anasema nitumie hiyo pesa nusu, mi kuna venye haikunifurahisha hivyo venye alifanya. So sina ile huruma ya eti nimwachie pesa. Na apart from huruma, mimi nafuata masharti venye daktari wangu alisema. Alafu hivyo venye anasema nimwachie pesa ingine abaki nayo, na yeye daktari nitamlipa na nini? Nitamlipa na nini? Na pia yeye anataka pesa. So hivyo venye ameenda amekaa na hiyo pesa sana hivyo juu kuna zile shughuli zenye nilikuwa nifanyie pesa. Sikuwa nimekuja kukaa na pesa hivyo, hata kama alitoa kama sijui. Hiyo pesa kuna kazi yenye nilikuwa nikuje kufanyia pia. So stori za eti oh nimwachie pesa eti ho, hapana, sio saa hii. Sio saa hii. Hiyo pesa kuna shughuli zenye nataka kufanyia.
Ah, umeweka. Weka, weka.
So basi kama utaniachia do, so utanisaidiaje basi?
Wewe si utume do kwanza.
Hebu nitumie pesa kwanza.
Wewe tuma do kwanza. Weka aweke namba yake hapo. Hii unajua hii ni makosa yako, weka namba yako hapa.
Kama sio ungefanya hivyo hizi mambo zote hazinge happen bro. Mtumie. Mimi niko hapa kunifahamu jina. Ndio imeleta message
Imekuja.
Imekuja? So iko 350,000 ndio?
Nimepata. Nashukuru sana. Daktari amenifanyia kazi mzuri. At least saa hii sina stress. Nimepata pesa yangu, nitalipa daktari. Nitafanyia shughuli zangu zenye nilikuwa nataka nifanye nayo. Mi nashukuru sana.
So bro, I hope kuna kitu umelearn bro from this hizi vitu zenye zime happen.
Yeah, every step una make lazima ukuwe umelearn something. Yeah. Juu siwezi kataa ati sija learn anything. Hata naweza sema nashukuru doc juu amefanya nimegundua vitu zingine zenye singejua. Unaona? 'Cause kama si doc singejua ule dem hawezi kaa na mimi without money. Yeah. But sasa yeye alifanya ule dem akajionyesha true color. Which hapo naye namshukuru kwa kazi yenye alifanya. Yeah. Si ati alitunyanyasa sana, mi alisaidia bana. Yeah.
So hata kama daktari alikupea punishment kidogo pia alikusaidia.
Yeah, alinisaidia. Unajua hata shule mwalimu anakuchapa ndio ujue masomo. So yeye pia ni kama tu alikuwa anatumia hiyo njia ndio nijue mbele kukoaje, you know? Yeah. But alisaidia. Yeah, doc mwenyewe alisaidia. Yeah.
So kuna jambo unaweza mwambia?
Mi kitu yenye naweza mwambia ni a keep distance kwa vitu za wenyewe. Hata kama mimi nilikuwa bibi yake, hakuwa na ruhusa ya kutoa pesa yangu kama hatujajadiliana na yeye. So mi kitu yenye naweza mwambia hiyo tabia akome kabisa, asirudie tena. Na kama ni pesa anataka, ajifunze kuomba, aseme at least nisaidie, nisaidie hii nataka kufanyia hivi na hivi. Juu alikuwa mume wangu. Angekuja na njia ile yenye inafaa niambie nimsaidie pesa. Juu nilikuwa tu nimezieka kwa account. Hata kama tulikuwa tumekosana, juu kuna hiyo time yenye nilienda tukapatana na yeye kama hayuko poa, nikampeleka lunch, nikamfanyia nini na nini. So pia siwezi kuwa mbaya nikuwe hata pia nimemsahau. Angeniomba hiyo pesa tu kwa ile njia yenye inafaa. Pia mimi ningemuonea huruma, singesema pesa ikae kwa account na yeye anateseka, ningemsaidia pesa.
Oh.
Lakini unaona sasa alitumia ile njia yenye ni mbaya. Alikuja ameenda ametoa pesa hajaniambia. So hapo nayo hivyo ndio namwambia at least ajifunze kuomba kitu.
Aya, so daktari, tumeona umefanya kazi mzuri, pesa imerudi na we una keep your words, si ndio? Umeona ume keep words manze, pesa imerudi. So jambo la mwisho unaweza ambia Lilian?
Labda ukizima kamera kuna mambo moja mbili tatu tutaongea na yeye. Nimwelekeze vile mambo itaenda. Ndio kijana wangu pia asinichukulie mimi adui wake. Mimi sinanga adui, mimi adui wangu ni mtu mwenye makosa. Lakini akirekebika huyo ni rafiki yangu. Sasa pia asiniogope. Nimeona kuna mambo mbele pia inamtafuta. Mambo ya kifamilia nimeona pia ni mengi sana. Hata ndiye inamfanya na anafika mahali anageuka anataka kuwa mwizi. Anaweza kuja pia akaniona.
Oh.
Mimi sina adui. Adui wangu ni mtu mwenye anafanya makosa.
Adui wako ni mtu mwenye anafanya makosa.
Mwizi, mchawi, watu wenye roho mbaya, watu wa vitina vitina, hao ndio adui zangu. Lakini mwanzo umebadilika. Bora usirudie makosa.
So bro, umesikia?
Unajua hapo naye doc, nataka tu nimcorrect somewhere hapo hivyo. Mi si mbaya, unaona hata wife najua. Tumekaa naye 3 years without these dramas, unaona. So I think kuna tu mahali ile tu siwezi sema, unaona. Yeah.
Lakini sasa daktari amesema anajua utamtafuta uende ongee naye.
Mi obvious nitaongea naye cause she's my wife.
Daktari kwanza mtaongea naye. Si amesema kuna shida.
Daktari, yeah, daktari. Nitamtafuta baadaye. Sasa hiyo nataka nimalize na wife kwanza. Niambie sasa atanisaidiaje cause yenyewe si nimwambia mimi sasa sahii sina ini. Alafu sahii hata vile unaona hata sina anywhere to go. Yeah.
Sasa wewe umepewa, kuna kitu daktari alikwambia unafuata masharti, so it's upon you. So
Tumeongea na yeye ashaniambia. So mimi yangu ni kufuata venye ameniambia.
So daktari, so ni hivyo, unaweza mwambia jambo la mwisho juu unajua anataka kwenda kufanya shughuli zingine. Mumalizane, si ndivyo daktari sasa?
Anajua lazima ataniona kwanza. Kuna mambo alikuwa hajakamilisha upande yangu. Lazima ataniona. So usitoke, wacha mimi nikungoje hapa nyinyi mmalizane. Utakuja unione. Haya, sawa sawa mtoto yangu.
Sawa. So mi ile kitu yenye naweza sema, mi kitu ya kwanza nashukuru daktari sana. Namshukuru sana sana sana. Amenisaidia sana. Unaona hizo changamoto nimekuwa nikipitia. Story na mtoto, story na pesa yangu, vitu mingi mingi mbaya mbaya pia zimekuwa zikinihappenia na zimekuwa zikinisumbua. Lakini I'm happy now, pesa yangu imerudi. Nashukuru sana pia hata wewe umenisaidia sana. Hata pia wewe lazima nikufanyia hata kitu pia wewe, at least utaweza kumbuka useme kuna madamu fulani ulimpata akiwa na changamoto fulani na nilimsaidia, lakini pia yeye alishukuru. Juu kuna venye umenisaidia sana, sijui kama unaweza jua na sijui kama unajua. Umenisaidia sana juu huyu ni bwanangu, lakini amekuwa amenizungusha sana. Amenipitisha milima mingi yenye haifai.
Haya basi poa, haina noma. So pesa imerudishwa guys manze. Na sasa mimi kenye naweza wawishia kila mtu na life yake. I wish you well bro, pia wewe nakuwishia well poa.
Nashukuru.
Yeah manze. So stay tuned guys manze, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Alafu tuone itakuwaje bana. Yeah manze.